Kwa hivyo ukimaliza ibada ya tawaf, umeswali raka mbili, tunakwenda katika mas'a. Pale kwenye mas'a tunaingia katika ibada ya sa'i baina Safa wal Marwa. Kwa hiyo tunaanza na Safa, kuna sunna hapo unaitekeleza kama nilivyowaambia, tunataja kwa mukhtasar, lakini sunna kwa ufupi ni kwamba unasimama katika jabal la Safa mutawajihan ila al-Kaaba, unaelekea Kaaba, thumma tad'u, unasoma dua ndefu. Tutakapata inshallah wasaa na wakati katika somo lake kamili tutaeleza dua gani na gani unasoma hapo. Unaelekea Kaaba ukinyanyua mikono yako namna hii hivi, sio kwa kuishiria Kaaba hivi, bali tad'u kama vile dua al-qunut. Unaweka mikono yako namna hii, tad'u du'aan tawilan, dua ndefu pale ukiwa fauka jabali Safa. Kuna nyuradi ambazo unazisoma thabita ani nabii sallallahu alayhi wasallam, la ilaha illa Allah wahda la sharika la, mpaka mwisho. Ukishamaliza ule uradi, ile dhikri, unasoma dua utakayo ndefu. Ukimaliza unarudi tena katika ile dhikri aliyofundisha Mtume alayhi salatu wasallam. Ukimaliza unasoma dua utakayo. Ukimaliza mara tatu tena unasoma ile dhikri aliyofundisha Mtume. Ukimaliza unasoma dua utakayo. Ukimaliza hayo mara tatu, ndipo unateremka jabali Safa. Unateremka unakwenda zako Marwa. Katikati hapo baina al-alamaini al-akhdaraini, baina ya alama mbili kijani, kuna mwendo wa kasi kadhalika. Sunna ukiweza kutekeleza tekeleza, lakini hii sunna lirijal. Unakwenda mbio mpaka jabal la Marwa. Ukifika Marwa kadhalika unafanya vile ulivyofanya Safa, unapanda juu ya Marwa mustaqbila al-Kaaba, unaelekea Kaaba. Ukiwa Safa, Kaaba itakuwa upande wako wa kushoto katika angle takriban ya nyuzi 45, 45 degrees takriban. Ukiwa Marwa itakuwa upande wa kulia, angle ya takriban 45 degrees, utaiona Kaaba ile pale. Unaielekea, uelekei Marwa, unaelekea Kaaba yenyewe. Kadhalika unanyanyua mikono, unafanya vile vile ulivyofanya Safa. Dhikri unaleta, tad'u thumma tati bidhikr thumma tad'u thumma tati bidhikr thumma tad'u, unateremka. Hiyo ni shautu moja, umemaliza. Unafanya hivyo mara saba, sab'ata ashwat, umemaliza ibada ya sa'i baina Safa wal Marwa, ibada ambayo alipotumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaisahihisha ibada hii. Ibada ilikuwa inafanywa kule nyuma wakati wa jahilia na kufaru Makka na kabail za Quraysh na kabail al-Arab zote walikuwa wanafanya ibada hizi, mpaka ilipofika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasahihisha hizi ibada. Wakati wa nyuma tumetajieni hapa katika makosa yaliyokuwa yakifanywa na Quraysh, walikuwa wakifanya sa'i baina Safa wal Marwa, lakini si kwamba ni ibada kwao ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza ibada katika kufuata millata Ibrahim. La, wao wameongeza wakabadilisha wakaharibu. Kwao ilikuwa ni kuadhimisha wale masanamu wawili waliowekwa kujua majabali haya mawili na Abdul Muttalib, kama tulivyowaambia katika somo la nyuma. Babu yake Mtume alayhi salatu wasalam akaja akakitisha juu ya jabali la Safa sanamu Isaf, akaenda juu ya jabali la Marwa akaeka sanamu mwingine Naila, masanamu wa Quraysh. Ndio maana wale watu wa Madina wakawa wakija Makka hawafanyi sa'i baina Safa wal Marwa. Al-Aus wal Khazraj na Ghassan hawafanyi, kwa sababu sanamu wao ni mwingine aitwa Mana, yuko kule bil Mushallal. Wakawa wanachelea kwamba wakifanya pale baina Safa, sa'i baina Safa wal Marwa, sana Mungu wao atakasirika, maana hawa ni miungu mingine sio yule wao. Maana kila kabila lilikuwa na Mungu wake. Akawatoa Mtume alayhi salatu wasalam min hadha adh-dhalam al-halik, dhulumat ash-shirk wal jahiliya, wakaingizwa katika tauhid. Sasa walipoingia katika Uislamu wakawa wanazo hizi kumbukumbu kwamba hapa kulikuwa kuna masanamu, tutafanya vipi sasa sisi umra? Wakawa wanajiuliza, wanaulizana. Aya ikateremka, inna Safa wal Marwata min sha'airillah, laysat min sha'airi Quraysh, laysa min sha'airi Abd al-Muttalib au fulan au fulan, min sha'airillah, faman hajja al-bayta aw i'tamar fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Ndio maana likaja ili tamko fala junaha, amna dhambi. Kule nyuma ilikuwa ni madhambi kweli, maana watu wanafanya sa'i kwa ajili ya sanamai, shirk, lakini hapa sasa la junah an yatawafa bihima.
Tayeb. Kimaliza ibada ya sa'i baina Safa wal Marwa, baada ya hapa huyu mu'tamir sasa mutamatti amebakia na ibada moja peke yake kumaliza, alhalqu au at-taqsir, kupunguza nyele au kukata nyele zote kichwa nzima, kunyoa kipara. Anachagua kati ya hizi mbili. Lakini akiwa mutamatti, al-aula lahu at-taqsir, aula kwake ni kupunguza. Limadha mal hikma? Hikma yake ni kwamba kuna ibada nyingine inamsubiri ya hija ambayo itahitajia nayo kadhalika kufanya ibada ya kukata nyele. Sasa akiwa amenyoa kipara, hija ikifika atakuwa hana nyele za kunyoa. Kwa hivyo ni vizuri kwa mutamatti ambaye anaanza na umra apunguze katika umra, alafu baadaye katika hija anyoe nywele zote kipara. Wa hadha khas birrijal, hukumu hii ni mahsus kwa waume. Ama wanawake hukumu yao ni moja peke yake, nayo ni taksir. Wanawake hawana halqa, hawaruhusi wanawake kunyoa nywele kipara, bali wanawake wanapunguza katika umra na wanapunguza katika haji kadhalika. Na kupunguza kwa mwanamume na mwanamke tofauti. Mwanamke anapunguza qadra unmula, kiasi cha sehemu ya kwanza ya kidole, sehemu ya juu ya kidole. Anachukua nywele zake zote anazichanganya pamoja, anaziweka pamoja kule nyuma, anazifanya kama kifurushi, alafu anazikata kiasi cha unmula. Hiki kidole kina sehemu tatu. Hii sehemu moja ya juu peke yake inaitwa unmula. Hii ndio kiwango ambacho anakata mwanamke nywele zake. Ama na hii 1 inch sio? Hii 1 inch eh? Farid, hii ni 1 inch au zaidi, 1 inch. Na huyu seremala tunaye hapa watu wa vipimo. Hii ni inchi moja. Tayeb. Lakini tofautiana mtu mrefu au mfupi. Taksiri ya mwanamume tofauti. Mwanamume anapunguza nywele zake zote, la budda an yuammima ar-ra's, yani kichwa chote unakipunguza pamoja. Si kwamba unapunguza sehemu fulani ya nywele, unakata hapa, unakata hapa na hapa, ushapunguza. La, hii ya mwanamke. Mwanamke ndio anakata sehemu moja au sehemu mbili basi. Ama rajul kwake ni ta'mim ar-ra's, kichwa chote unapunguza chote, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yote unapunguza. Kwa hivyo kama nywele zinakwenda kwa kipimo maalum, kwa hivyo unaweza kupunguza nywele zote zikaja number 1 au number 2 au number kadhaa na 0.5 au 1, ili ubakishe nywele kidogo. Tumeelewa na vizuri khia? Maana inasema hivi, mimi nishawahi kuona mashababu kule katika umra, kila mmoja amempa mwenzake makasi, alafu amkata nywele hivi kama vile wanawake wanavyokata, kata vinyele viwili vitatu huko. Hadha linisa, anaogopea zile nywele zake asiziharibu, kata mwambie mwenzake kata hapa hivi kidogo, na hapa kata hivi kidogo, ashamaliza. Laysa hadha taqsir lirijal, ta'mim ar-ra's. Kufika hapa umra imemalizika, intahat al-umra. Kwa hivyo muislamu baada hapo yatahallal min al-umra. Sasa anaingia katika hil, umra imekwisha, anatoka katika ihram. Baada ya hapa muislamu huyu sasa anaruhusiwa an yaf'al kul ma ubiha lahu, kila ambacho kwake ni mubah anaruhusiwa kufanya, ambayo alipokuwa katika ihram alikuwa hawezi kufanya, kutumia mafuta, kukata kucha, kufanya kadhaa, kuvaa nguo nini kadhalika, mpaka kujamiana na mkewe kama amekwenda na hali yake, kustarehe na kadhalika. Kul ma yasha min almubah yafalu, kila kitu atakacho katika mubah anafanya, hakuna limit maalum maadam ni mubah. Anafanyaje sasa? Anaingia sasa, ameingia katika hil. Huu ni muda wa tamattu. Sasa ndio maana ikaitwa tamattu, yatamatta. Sasa anastarehe, anastarehe, anapumzika, anasubiri mpaka siku ya hija kuanza. Siku ya hija kuanza ni yaum at-tarwiya, ambao ni al-yawm athamin, siku ya 8 ya Dhulhijja.